Tuanzie na lile kosa, tuendelee na lile kosa nilopachukua nalo. Nikaambiwa katika mirta hiyo niliyoifanya kuna ubeti ukasomwa, faliyabkihi nnasu min baini lmashaikhi watullabi ma ghairihim min kulli sayahi. Msemaji wa jana akasema mimi nimekosea. Yeye akasema kwa kusema hivyo. Kwanza hakusema kwa kuandika hivyo, alisema nimekosea kwa kusema hivyo. Imeandikwa mashaikh, asema mimi nimekosea kwa kuandika hivyo, kwa kusema hivyo. Hakusema kwa kuandika hivyo. Haya, sasa imeandikwa lakini hana ushahidi, ndivyo nilivyoisoma. Hakutoa ushahidi kwamba sikizeni, fungueni kaseti kama alivyofungua juzi pale katika college pale, wakafungua wakawasikilizisha watu Sheikh Muhammad bin Ayubu namna alivyosema haya aliyoyasema. Lakini jana hawakufungua kaseti, wakasema haya, msikilizeni huyo Muhammad Bakari anavyoitamka, itakiwayo ni mashaikhi, yeye atamka mashaikhi. Hakukuwa na ushahidi huo wala hatakuwa nao. Kama hivyo ndivyo, nafikiri mtakumbuka Waislamu mliokuwako katika hadhara ya Madina juzi, nikasema hivi, tunasoma kawaida, hatusomi vile ilivyoandikwa. Nilisema na kaseti zipo, aliye na wasiwasi arudie, kama kaseti yanayo afungue kipande hicho asikilize. Na mpaka nikatoa ushahidi nikasema, angalia, kuna watu wanasoma biisal ismul fusuq, kwa kusema ismu, na pengine wataona imeandikwa hivyo. Kwa hivyo nikasema bana, tunasoma kawaida, hatusomi ilivyoandikwa. Sasa kama wewe umeona ilivyoandikwa, je, kawaida wasomwaje? Wewe umeona imeandikwa mashaikhi, je, hiyo kawaida wasomaje? Kwa hakika sina haja ya kuwaeleza, imeelezwa jana hiyo kawaida mpaka sasa ni mashaikhi, imeelezwa kwa kirefu sana hiyo jana. Kwa hiyo narudia kusema Waislamu tunasoma kawaida, hatusomi ilivyoandikwa. Au alete ushahidi, pia alisoma hivi hivi ilivyoandikwa wapi? Nikatoa tena ushahidi kule, nikasema msaafu umeandikwa bismillah, ile roho ina kasiri pale ya kusimama sana, huenda wewe ukasoma majiriha tena ukavuta sana, maanake ile kasiri imesimama hivi kidogo hivi, ukaona hii ya kuvuta sana, sio si majiri, hakuna majiriha. Haya, hapo hapo kwenye mashaikh akasema hii mashaikh ina, yani shaikh ina jamii 15. Ndivyo nilivyosikia, ndivyo ilivyosema, ina jamii 15.
Na hapo alipoona yeye huyo msemaji kasema bil ya ila bil hamz, kwa yeye hii mashai ya mashaikh ni kwa yeye, si kwa hamza. Kataja jamii 15, lakini hakutaja kitabu gani msemaji nani. Sijui mmenielewa? Haya, sasa mimi nasema hivi, shaikhu ina jamii 11 kama ilivyosemwa katika Al-Qamus al-Muhit, kamusi maarufu sana ya lugha ya Kiarabu. Haya, hisabuni. Ya kwanza ni shuyukh, ya pili shuyukh, ya tatu ashyakh, ya nne shikha, ya tano shiyakha, ya sita shikhan, ya saba mashiyakha, ya nane mashikha, ya tisa mashyukhau, ya 10 mashyukhau, ya 11 mashayikhu. Katika kamusi yasema ni 11. Halafu huku juu huku katika hamish pembeni huku kuna taaliki vijineno neno pale, akasema hivi: wa mimma aghfalahu min jumu'i shaykh al-ashayikh. Sasa na kuachia wewe, wataka aghfalahu ughufilahu, shauri yako, sababu wewe uko tayari kusikiza. Mbona kasema aghfalahu na ughufilahu? Haya, mbona asema ughufilahu na aghfalahu? Haya, lakini kuna msemo wa kwamba katika jumla za hii shaikhu na ashaikhu zitafika 12. Mwenye munjizi kazifikisha 10, kaacha moja. Sasa hakuna ugomvi, iliyobaki ni yeye kueleza ni kitabu fulani kilichosema jamii 15 cha fulani. Basi hakuna ugomvi, tutakuwa sisi tumefaidika, tumesoma pia. Haya, katika kitabu maarufu Al-Bajuri juzuu ya kwanza sahifa namba 3 kasema hivyo hivyo jamii za shaikhu ni 11. Kasema hivyo hivyo ni 11. Akazitaja akazitaja mpaka akamaliza. Sasa pamoja na kuwa jana wenzetu wasema wamesukutua wao hawatazungumza chochote tena, lakini wana hiari kuweza kuzungumza au wasizungumze tena kama walivyoamua, lakini hilo likae katika akili zao kwamba wanatakiwa kueleza ni kitabu gani kimetaja jamii za shaikhi ni 15. Sasa tujakataa, lakini tunataka ni kitabu gani cha nani, basi tujue kwamba ala, huyu anapingana na kamusi, huyu akapingana na Albajuri. Tunataka hivyo tu, ni faida kwa Waislamu. Halafu tutaongeza zile zilizozidi hapo mpaka kufikia 15 na sisi tutafaidika. Haya, tunaendelea katika hayarna hiyo iliyofafanuliwa mno jana. Hayarna tukaambiwa ni hayarana qadim, na nikatiwa makosa kwa kueleza, kutoa mfano kwamba kama ni hayarna, mbona husemi kawalna?
Sasa jibu ni hili Waislamu, kwa kifupi kabisa. Sisi tuliopewa zile nakala za ile mirsa, alhamdulillah, tumesoma hiyo arudhi. Wakati tunapima tujue shairi hii ni bahari gani, tukashindwa kuelewa kwa sababu shairi yenyewe haikubaliani na bahari yoyote katika hizo bahari za kutungia. Jana tukaambiwa hii hayarana iliyoachwa ikasema hayarna ni kwa dharura ya shairi, kwa sababu ya dharura ikatajwa kwamba wana hapa asema waweza kile kilicho na shada ukakilegeza, kile nacho ukakitia sekna kwa dharura ya nini? Ya shairi. Sio shairi yenyewe basi bahari gani? Bahari ipi? Hicho ndicho tunachokitaka Waislamu waelezwe. Bahari gani? Bahari ipi? Kwa dharura ya shairi, shairi bahari gani? Haikuelezwa na haitoelezwa. Haya, wewe utafahamu kwamba hii asili yake ni hayarana wakati ukishajua kwamba ni bahari fulani. Lakini kama hujui hivyo kwamba ni bahari gani hii, basi upesi upesi kikawaida utasema hii mbona kuna hayarna, wakati kikawaida yafanana na ile kala ambayo asili yake ni tawala, kwa sababu hakuna mizani itakayokufahamisha kwamba sasa ni hayarana asili yake sasa ni hayarna. Hakuna kufahamisha hivyo. Kwa hiyo kama hakuna basi walaumu, mbona hii imesema hayarna wakati isiwe hivyo? Huendi katika kwamba ilikuwa ni hayarana, huendi hivyo. Halafu kikawaida fani za shairi ni tatu. Kuna shairi iliyo na bahari 16. Kuna shairi ambayo ni mizani nyingine maalum, lakini lazima uchunge kawaida ya lugha za Kiarabu. Kuna nyingine uchunge mizani tu, huchungi kawaida za lugha ya Kiarabu. Tatu. Sasa tukatia katika bahari 16 tukaona haifanani. Tukatia katika zile nyingine nje ya 16 ambazo lakini uchunge lugha ya Kiarabu haifanani. Tukarejesha katika zile ambazo bora uchunge mizani, si lazima kawaida za Kiarabu, haifanani. Sasa twauliza, ni gani katika fani tatu hizo? Ni ile ya kwanza ambayo ni bahari 16, au ni ile ya pili ambayo fani zake ni 2 tu, au ni hii ya mwisho ambazo fani zake ni 4? Haya, bado tuna hayarna tulioambiwa kwamba hawakufahamu wao. Ndiyo, kwa sababu hakuna kielelezo. Hatukufahamu sisi kwa sababu hakuna kielelezo. Kama kielelezo kingelikuwapo, tungelijua hii ni hayarana, lakini imelegezwa hii ikawa haya na ile katiwa sakina. Sasa unaambiwa Uchunge balagha katika nazmu yako na nasiri yako, maneno yako yawe fasaha. Haya maneno si fasaha ndio yakawatatiza watu. Haya maneno si fasaha ndiyo yakawatatiza watu. Kwa hivyo ichunge fasaha ili watu wasitatizike. Ndio maana imewekwa balagha. Balagha ni kulinda, inalinda. Uwe fasihi kabisa, fasihi katika kusema, katika kuandika, ili watu wafahamu. Ni fani maalum imewekwa kwa ajili hiyo. Kwa hivyo balagha haikuchungwa. Kama balagha haikuchungwa, mtu haelewi unasema nini, hafahamu unasema nini. Ndio kawaida ya balagha, isipokuwapo mtu hafahamu. Kwa hiyo jawabu kwamba mbona hamkufahamu ni kwamba hakuna balagha, fani ya kuwafahamisha watu haikuwapo. Sawa? Ilmu ni balagha ya kutufahamisha kwamba ingelikuwa hii ilikuwa haiyarana, sasa ni hayarna, haikuwapo balagha. Sasa hakuna wizani, hakuna balagha katika beti zote. Hiyo ahla Lamu wa ahla Zinjibar, hiyo nahnu liyatama kad hayarna qadim ya huyo kaka.